Previously.
In the book of John 11:35, Jesus wept. And these are some of the reasons why Jesus wept. Mtaungua.
Yaani hata hauna haya. Yaani wewe unikujie kwangu, uniaibishe. Niende nikaambia mama vile utaletea borehole. Borehole gani? Hii.
Kwamba Marvin Aroko amepotea. Hajulikani alipo.
Inaweza kuwa ulimmada.
Zii, mbona ufikiri?
No, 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 judgment, no judgment.
We wacha hizo bana.
Kwanza wewe mtumishi wewe, nimesikia umehusika na kupotea kwa Marvin, huyu jamaa wa social media. Umehusika katika kupotea kwake.
Tumeshamsunda Mhesh, lakini hatujamnyuria, sawa? Sasa tunangoja utuchekeshe kichere yetu ya kumsunda kwanza. Alafu sasa ukishatuchekesha tunamnyuria, tunampeleka kwa baba venye ulise. Tunafuata oda yako. Anaitwa nani huyo mtu umesema?
Maverick, Marvin Aroko. Mimi nawaambia, that is the only guy mwenye aki Mungu akishukua, mimi nitabaki very clean. Very, very clean.
Wewe tupatie hiyo mboka.
Eh?
Patie hiyo mboka.
Mboka.
Hiyo ni shughuli ya one time. Ati umesema unatakaje na yeye?
Kwenda aende mbinguni.
Ah, hiyo dakika zero.
Hiyo dakika zero.
Aende mbinguni.
Hiyo dakika zero.
Haina shida. Haina shida. Mimi maombi yangu ni aende mbinguni.
Ah, si utajua venye tutafanya shughuli zetu watu.
Ede, yes, tufanye hivi eh. Nataka ushughulike hii mambo. Vitu zingine zifai kuwa zinanipata off guard hivi kana hata bado sijajipanga. Ai, hizo ni nini? Shughulika hii mambo, mimi wacha niingie hapa alafu ukishughulika uniambie kumeenda aje.
Sawa boss.
Sawa sawa.
Sawa.
Take charge, take charge.
Okay.
Wacha niingie hapa ndani. Nisaidie, where are my phones? Sawa.
I come with the rest.
Okay.
Je.
Did you know about this? No, Mhesh aliniacha parking, akaniambia naingia pub ku blow off steam. Sikuwa najua history ya job.
My goodness. Mmemsunda wapi?
Zetu zetu tu, Unajua kabla tuchekeshe hatuwezi msunda.
Zetu zetu, machoche.
Ingieni hapo twende.
Kasi mchezo. In life. Si movie. Wazee wa base, tuko live. Yeah. Mtaa royalty, hatuchezi chini. Survival ni duty, damu ni ya mjini. Tuko rada daily, macho kwa kila mini. Ukiguza gang yangu vita si ya dini. Mtaa royalty, sauti za siren, maisha ni hustle, kuna refund, tunaishi kwa code, hakuna pretend. Wase wa block moya till the end. Yeah. Till the end.
Yes, Mhesh. Yes sir. Hapana.
Muna okay, sasa we just imagine eh? Huyu mtu akikaa ndani ni vitu ngapi tunaweza accomplish? Eh? So sasa kitu namaanisha ni tusimuashirie. Washa akae ndani at least ndio tuweze kufanya vitu zetu. Sasa hatutapata mtu wa kutupiga social media. Itakuwa ni kwenda kwenda. Wewe sikiza kitu nakuambia. Huyo mtu msimuashirie, washa akae ndani.
Sawa sawa.
Sotezi chini, survivor ni duty, damu ni ya mjini, tuko rada daily, macho kwa kila mini, ukiguza gang yangu vita si ya dini. Yeah. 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 Base yetu ni fortress, hakuna kuingia, ukikuja na heshima utapewa kitikala.
Alitoka kwa stage tautwa matatu, sasa JPK amekuwa MCA wa mtaa. Kila mchango, kila mti anapanda below juu, caption chini lazima ionekane sahi. JPK Digital hustler wa mtaa, sisi ni ground, ndio kelele anapaa. Tunatengeneza mayouth, twende kazi bana. Kelele juu, roho safi nyuma ya show ya maana. JPK Digital hustler wa mtaa, sisi ni ground, ndio kelele anapaa. Tunatengeneza mayouth, twende kazi bana. Kelele juu, roho safi nyuma ya show ya maana. Anapenda views, anapenda makofi, lakini moyoni anataka mtaa usonge mbele. Makelele ni nyingi, slogans ni moto, lakini nia ni moja, kupandisha watu wote. JPK Digital hustler wa mtaa, sisi ni ground, ndio kelele anapaa. Tunatengeneza mayouth, twende kazi. Kelele juu, roho safi nyuma ya show ya maana.
Goodness. Rush.
Lakini ahadi bado zinatembea pole pole. Kulikuwa na kijana anaitwa JPK. Alisema kesho maendeleo, kesho, kesho, kesho. Kulifima kesho maendeleo. Alikuja mtaani na suti mpya kabisa, akasema wananchi, sikilizeni mimi, kesho barabara, kesho maji, kesho kazi. Tulipiga makofi tukasema sawa, tukaweka X kwa jina lake.
Leo tumemwona kwa Prado mpya,
anapita bila
hata kutusalimia.
Tulingoja jana, kila siku tunaambiwa
tulingoja leo,
Ah, nai sasa kazi imeisha sasa. Unaona sasa venye tumeziduga hizo ma vaccination eh? Sasa hii nakuambia si mafuta ni maziwa.
Maziwa.
Maziwa itakuwa inatoka kwa wingi.
Mafuta yake inaitwa cheese.
Inaitwa Cheese.
Inaitwa cheese. Yeah.
Sasa wacha nikuambie Mwaniki. Unajua mimi sasa kama MCA wa hii ward yenyu nimeamua watu tufanye kilimo. Nataka ni support kilimo ndio tusikuwage tunalia oh sijui nini. Sitaki hii ward yangu ikuwage na maskini wanalialia ovyo ovyo. Na unajua tukiwa na kilimo, kilimo yetu ikiwa sawa, kilimo bora, vitu zote zitakuwa sawa kabisa. Na sasa hizi ng'ombe zenyu zinatoaga maziwa inatochana aje?
Inatoa 50 liters.
50 liters. 50 liters kila siku.
Kila siku.
Sasa wacha nikuambie sasa zita double. Itatoka 50 iingie 150. 150. Na nataka pia iki triple at least pia tupatie watu wa area kazi.
Hiyo ni triple.
Kazi ya kusambaza maziwa. Wale kwaja vijana wa wale wa pale, wale wanatindaga kambi pale. Tuwatoe hapo kambi. At least wakue wanafanya kazi hata ya kudistribute nini? Maziwa. Unajua mimi ni venye watu wajui. Mimi kabla niingie MCA, kuna wakati pia nilikuwa veterinary. Sasa hii mambo ya ng'ombe naelewa moja mbili tatu. Ini. So
Sasa hata mambuzi venye umetengeneza ng'ombe, hata mambuzi ziko hapa.
Yes. Pia okay. Kwa hivyo pia mko na mbuzi.
Iko mbuzi iko.
Sasa hiyo usijali, mimi niko set.
Roland Griffins, chaguo sahihi. Nyumba.
Welcome to Rollers Griffins, a licensed and registered real estate agency. Hapa tunadili na nini? Property rating, property management, property sales and conveyancing. Eni, hapana kubali kugongwa. Hapa Rollers Griffins tumekupaga mambo ni legit.
At Roland's Griffin Consultants, we simplify property. From property management, real estate sales and letting, to secure buying and selling. We handle it all with professionalism and care. Roland's Griffin Consultants, property expertise with legal confidence.
Roland Griffins.
Sasa hii ni nini? GPK kana trend. What is this? I pay my people to do this. Is not good. How can it be trend? No, no, no. It's not acceptable. No, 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 no. I pay these people so much money. Hawa wanalala kazi hawa. Ah. Hello? Yes, I'm fine. No, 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 no. This is rubbish. Pure rubbish. Let me speak to the governor. What? Yeah, you let's go ahead and use it. You want me to do it? Consider it done. This is doable. No, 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 no. Right away, I mean, why not? We can do it now, man. Yes? Okay. All right. Okay. Thank you.
Ukiwa na mimi kila kitu iko set.
Hesh, minute.
Yes. Okay, kidogo kidogo tutulia hapo. Yes.
Marvin's issue bana. Ile story ya Marvin.
Ule Marvin Aroko. Ni nini?
Hiyo story bado haijasettle. I don't think it's
Edi, yani unaniita nikiwa very serious business kukuja ni kuniongelesha mambo ya Aroko.
we need to sort it.
Mimi. Sahi badala tu enjoy.
We should enjoy hii wakati wenye tuko nao saa hii. Alafu hizo pia ubwa, pia sisi tunadirigi na ubwa. So pia bado tunazifanyiaga vaccination.
Wakulima wa umbwa.
Ene. Sasa kitu nakuambia, niko very serious business na wewe hapa na kesho yako mzuri unaniita kudiscuss mambo ya Aroko.
It was just an update.
Update gani? Update gani Eddie? Update gani? Tunafaa sahi kuwa tuna at least to enjoy hii maisha sahi venye hatuna mtu anatu stress huko social media.
Sawa. Sawa.
Siku kuja kuchida hapa, oh sijui nini nini nini. Kwani saa hii ujienjoy sahi?
Okay, it's fine. Yeah, tunajienjoy.
Sahi social media sahi imetulia. Social media imetulia. Sahi tumepigwa, sahi kuna mtu anatupiga vita.
Hakuna.
Na ni kwa nini unachida ukinisumbua? Eh?
Sawa.
Enjoy, enjoy.
Okay boss, okay boss. We live the moment.
Sawa sawa. Hii ni enjoy, live the moment. Ah no, pole kwa hiyo. Unajua ako na uoga wa ng'ombe. Sasa anashindwa shida yake ni nini, but usijali kwa hizi ni very friendly ng'ombe. So now ati tulikuwa kwa buzi. Sasa pia buzi tunafanya vaccination. Sasa buzi sasa kitu tunafanya ile vaccination tunatumia zitakuwa zinazaana mara ine ine. Ile si mapasha ni mbili na sio triplet, ile ine ine sasa.
Anatupa 50 bob, t-shirt moja anatoka
Umeona hii kazi mimi nawaambiaga hii lazima ujue kusurvive na lazima ujue kufanya kazi mingi.
Lakini yeah.
Sasa sio hii softness ya J, kila saa ni softness, softness, softness.
Ah, mimi siwezi guza ng'ombe mhesh.
But Mhesh, you are the jack of all trades.
Yeah, lazima ndio usurvive, ndio usurvive.
Yeah. Kwanza kudunga ng'ombe, I didn't know you actually know that.
Ah, hiyo naelewa.
That is crazy.
Unaichika, kuna design unaichika alafu unawashiria ile kwa haraka haraka.
Na haita react.
Hakuna.
Wewe
That was great.
So now clear kidogo, Mwaniki ameenda wapi?
guys, guys.
No, Mwaniki, he had alikuwa na mkutano. They have a chama kama wakulima wa hii area.
Aha. Aha.
So ameenda kuambia Mhesha kwa ground and umekuja kuangalia mambo yao kama wakulima.
Apage ground, apage ground.
Yeah.
Akitaka kura anakuja na mkono, akipata kura anaingia plane. 5 years
Mhesh,
Yes.
later.
people are loving what you're doing. Hey, go go Mhesh. Go go Mhesh. Tutam, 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 tutam. Ah, yeah.
We are cruising nicely.
Mimi nawaambia tukiendelea namna hii, hata ile kiti ya pale juu tutakaria.
Virahisi sana.
Tutakaria.
A minute, a minute, a minute. Wadga Kibari has posted something about you.
Nini tena?
You didn't tell us you have a mom.
My mother.
Yeah.
Mhesh, why didn't you tell us about your mother? Mbona hukutuambia story ya mother?
Ah, relax, Eddie.
Come on, guys.
This is great emotional content. What do you...
Emotional content aje? Your mother is my business because you are my business. We should have known about this.
But I told you, publicity is good publicity, whether positive or negative, with your dark secrets.
Tufanye hivi eti. Mambo ya my mom is my personal career. Ni mambo personal. So sijui kwa nini unataka kuingilia kwa mambo personal.
You should have told me about your mother because that is my business. Your mom is my business because you're my business.
No, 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 no. My mom is not your business.
No.
My mom is my business.
Mhesh, at this point you are killing my career. Na kama hutaki nifanye kazi, just tell me, I will quit.
Na kila aje. Ade relax, relax. Sasa mambo na kuquit, mambo na kuquit na kuteta na kufanya nini inatokana na wapi?
No. Hatuwezi work hivi.
Relax. Why quit?
Ndio tumeradi UK, yani hapa tunauza XUK items. Kila kitu ya kitchen yenye unahitaji tuko nayo. Wewe ni mpishi, tumekupaga. Ha, pia toys tuko nazo, box ama hata moja moja. Pia kwa show tumekupaga. Duvets, bed sheets, maguo za watoto, za watu wazima, carpets zote tuko nazo. Diapers za watu wazima na watoto sorted. Hapana kaa bila kujiangalia kwa kioo. Wale pia wa bedsitter tumewasort. Ma high density ndio tuko nazo. Ehe, waipe mona tunaweza kakusort. At DMV Shipping, we bring you quality XUK toys and household items that you can trust. Tuko wapi? Eastern Bypass, hapo tu karibu na Afro Sayari. Ukiingia na hiyo njia utapata Viken Industrial Park. My mom is my business and I will handle my business.
So I should have known about your mother kwa mabloggers.
Mhesh is trending. People love people who trend.
Not I I should have known this kitambo ndio nijue venye nitahandle vitu kama hizo.
Eddie.
And if you don't want me to work for you, just tell me.
Eddie,
I'll quit, nitaachia hii kazi mfanye.
Eddie, Eddie, you have a lot in your plate, okay?
It's very simple. Come on.
Just handle what is in your plate. I will handle what is in my plate. Eh? Mambo ya mama yangu, washa mheshimiwa adili na mama yake. Yes. Wewe dili na kazi yako yenye unafaa kufanya. Kama sahi sasa kazi yako ni hiyo mambo hiyo imetoka huko huko kwa social media sijui whatever whatever. Kazi yako ni kusafisha hiyo mambo. Si mambo na kutaka, sio mambo na kutaka kujua mama yangu sijui nini whatever whatever.
No, but that's why I should have known it. I'm disappointed.
I don't see anything wrong.
Do your job. Fanya kazi yako.
As long as people are talking, we are good. I love this.
Jeez.
I love this.
What do you love? Unajisikiza wewe ki...
Alisema kesho maendeleo, kesho, kesho, kesho. Kulisema kesho maendeleo. Alikuja mtaani mpya
Mama Kinyanjui, naitwa Sara kutoka Channel 8 News. Habari ya leo?
Mzuri sana.
Tumekutembelea leo tukuulize maswali kidogo at least tupate kukujua. Kwa nini Kinyash alikudisown?
Hapo kidogo sitajua kwa nini amenikataa, na hata sijui kama amenikataa, labda sasa wewe ndio utanielezea. Kwa sababu Kinyash ni mtoto yangu na alitoka huku na ndugu yake miaka mingi sana iliyopita.
Na pengine anakujanga kutembelea?
Hiyo kidogo nayo hakujagi na nimekaa sana bila kumuona. Miaka ni kama miaka moja 15 hivi.
Miaka 15.
Hiyo ndio amekaa bila kukuja.
Pole sana mam. Na kulingana na Kinyash, anasema kwamba mama yake alikufa kitambo sana. Sasa anashangaa wewe ni imposter, stepmother ama you just trying to clout chase.
Mimi nikakufa. Mimi. Kinyanjui. Kinyanjui wanjũraga biũ niĩ. Mimi kama sasa nimekufa, sijui kama mimi ni nani, kwa sababu mimi ndio nilibeba yeye miezi 9 kwa tumbo, nikanyonyesha yeye, nikalea yeye, alafu akatoka huku. Sasa sijui hiyo kukufa nayo imekuja wapi. Na vile alinifanyia. Oi Ngai.
Pole pole sana mama
Mungu, sijui nilikosea wapi. Sasa mtoto anasema nimekufa na bado niko uhai.
Pole sana mama.
Nianza wapi?
Tunashukuru sana kwa muda wako. Tutakutembelea wakati mwingine.
Asante sana mtoto yangu, lakini vile Kinyanjui alinifanyia, Mungu tu ndiye anajua, Mungu ndiye analipisha. Alinifanyia hivi yote, alafu anakuja kuwadanganya ati mimi nimekufa. Kama nimekufa, lakini naongea, kwani kukufa ni aje?
Tutamuona tena mtaani, tabasamu na kofia ya chama, akisema ndugu zangu, safari bado. Wananchi wanaimba, matumaini yanaishi, lakini safari tutakumbuka ahadi za JPK.
Wananchi wanaimba, matumaini yanaishia. Wananchi wanaimba, matumaini yanaishia. Wananchi wanaimba, matumaini yanaishia. Wananchi wanaimba, matumaini yanaishia.
Lakini safari tutakumbuka.